Je, unamfahamu Elizabeth Michael Lulu? Yes, huyu ni kati ya waigizaji wakubwa sana katika industry ya Bongo Movie. Na hii hapa ndiyo historia ya Elizabeth Michael Lulu. Kwa jina anafahamika kama Elizabeth Michael Lulu, lakini pia anafahamika kama uigizaji anafahamika kama Lulu. Ni mwigizaji wa filamu kutoka Tanzania na mwaka 2013 alishinda tuzo ya Zanzibar International Film Festival kama msanii bora wa kike kupitia filamu ya Women of Principles. Mwaka wa 2017 pia alitajwa na tunzo za vijana Afrika zinazofanyika nchini Ghana kama miongoni mwa vijana 100 wa Afrika wenye ushawishi wa nguvu sana. Elizabeth alizaliwa katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ni mtoto wa Lucretia Kalugira na Michael Kimemeta. Baada alijiunga na elimu ya msingi katika shule ya Remnant Academy ambapo alimaliza elimu yake ya msingi hapo. Alipata kusoma Perfect Vision High School, St. Mary High School kwa ajili ya elimu yake ya sekondari. Baadaye alijiunga katika chuo cha utumishi wa umma Tanzania TPCS akisomea kosi ya stashahada ya rasilimali watu wa utawala. Baadaye alianza kuigiza akiwa na umri wa miaka 5 tu mnamo mwaka wa 2000. Baadaye alijiunga na kikundi cha sanaa Kaole Group ambapo alikuwa na kina Kanumba, Vincent Kigosi, Mwanahidi Suka na wengine wengi, ambapo aliigiza tamthilia nyingi za runinga kama vile Gharika, Taswira, Zizimo na mengine mengi, ambapo alikuwa akitumia jina la Lulu ambapo limekuwa maarufu mpaka leo. Baadaye alianza kuigiza filamu akiwa bado ana umri mdogo sana, ambapo filamu yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Misukosuko akishirikiana na Jimmy Mponda. Mnamo mwaka 2006 aliigiza filamu itwayo Wema iliyoandaliwa na Game Face Quality na baadaye filamu nyingine nyingi kama Family Ties, Rip of Tees, Passion, Dangerous Girls na nyingine nyingi. Mpaka sasa amepata kuigiza filamu zaidi ya 30. Pia amepata kufanya igizo la redioni linaloitwa Wa Hapa Hapa akitumia jina la Mahida lililoandaliwa na Media for Development International wakishirikiana na ubalozi wa Marekani, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii pamoja na chuo cha Johns Hopkins University Center for Communication Programs cha Marekani. Igizo hilo liliongezwa na Marekani ambaye shughuli zake Afrika Bwana Jordan Reber. Pia katika mradi huo huo wa Hapa Hapa alipata kuigiza katika video mbili za wasanii Lady Jaydee iitwayo Shamba na ya Enika itwayo Changanya. Mradi wa Hapa Hapa ulikuwa na lengo la kuelimisha jamii juu ya malezi bora ya mtoto katika kipindi cha ukuaji. Mnamo Agosti mwaka 2013, Lulu alizindua filamu yake itwayo Foolish Age ambayo ni filamu yake ya kwanza kuitayarisha ye mwenyewe kama producer. Ilizinduliwa katika ukumbi wa Mlimani City uliopo Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mamia ya watu. Foolish Age ilifanya vizuri sokoni na ilipata kuonyesha katika tamasha kubwa la kimataifa la filamu Zanzibar na baadaye kuteuliwa kuwania filamu iliyopendwa, na Lulu alishinda mwigizaji wa filamu wa kike anayependwa kupitia filamu hizo. Mnamo mwaka 2015 alizindua filamu yake ya pili kama mtayarishaji iitwayo Mapenzi ya Mungu. Filamu hiyo ilionyeshwa katika tamasha la filamu za kimataifa Zanzibar na mwaka 2016 ilishinda pia filamu bora. Amewahi kuwa mtangazaji wa kipindi cha runinga kiitwacho Watoto Wetu kinachorushwa na runinga ya ITV Tanzania akiwa na umri mdogo zaidi mnamo mwaka 2004 mpaka 2007. Pia mnamo mwaka 2014 na 2015 alikuwa ni mtangazaji wa mashindano ya kutafuta vipaji vya uigizaji Tanzania. Mnamo mwaka 2013 alichaguliwa kuwa balozi wa filamu liitwalo Dar Film Festival lililofanyika Dar es Salaam. Mwaka 2015 alifanya kazi na kampuni ya simu ya Airtel Tanzania kama mtangazaji wa kipindi cha Airtel. Pia ni balozi wa kampuni ya Paisha Tanzania.
inayoshughulika na ufanyaji wa biashara mitandaoni. Pia aliteuliwa na kampuni ya Hagen Baby Products na Sanitary Co Limited kuwa balozi wa Freestyle Napkins, bidhaa za wanawake kwa miaka miwili. Pia ni balozi wa Sinema Zetu International Film Festival, tamasha la filamu linaloandaliwa na channel ya Sinema Zetu ya kampuni ya Azam. Mwaka 2014 tunzo za watu alipata kama mwigizaji wa kike anayependwa zaidi. Mwaka 2016 alipata African Magic Viewers Awards, filamu bora kabisa Afrika Mashariki. Mwaka 2016 alipata tunzo ya Swahili Fashion Week Awards. Elizabeth Michael Lulu ameweza kusaidia jamii yake kwa kuandaa kampeni ya Save My Valentine kwa watu kuchangia na kwa kununua nguo zake na watu wengine kuchangia vitu tofauti ili aweze kujitolea katika jamii ya baba. Na mwaka 2018 Elizabeth Michael Lulu aliweza kuvishwa pete na mchumba wake ambaye anampenda anaitwa kwa jina la Majuizo. Na Lulu ndiye queen wetu ama Malkia Crown Queen wetu, tumemvisha Elizabeth Michael Lulu. Hiyo ndio historia fupi ya mwanamke huyu shupavu au mwanamke huyu anaitwa Elizabeth Michael Lulu. Nadhani wengi wenu mlikuwa mmjui kutokana na utoto wake, lakini kupitia kifo cha Kanumba ndo watu wengi wakamjua Elizabeth Michael Lulu kwa sababu walimhusisha na kifo cha Kanumba, japo hatujui kama ilikuwa kweli ama sio kweli. Nadhani umenielewa. Usikose kusubscribe kwenye channel yako ipendwa ya BOJARDO TV. Utapata historia nyingi kuhusu wasanii wako, historia nyingi kuhusu mambo yaliyopitika zamani na vitu vingi sana tofauti. Uendelee kutufuatilia ili uweze kupata habari nyingi nyingi tofauti. BOJARDO TV.